Najua yawezekana wewe ni mhanga kwamba unapenda sana msichana fulani, unamtaka sana mwanamke fulani, lakini kwako imekuwa ni changamoto kumpata. Ukiangalia huna mistari ya kuweza kumshawishi kumtoa nyoka pangoni. Sasa leo tumekuja na kanuni kuu nne ambazo hizi ukizitumia na kupa uhakika leo leo unapata kile chombo ya fundi ambayo umeihangaikia kwa muda mrefu sana. Nini ufanye? Kanuni ya kwanza kabisa ambayo itakufanya umpate mwanamke yeyote na umtongoze siku hiyo hiyo, umshawishi na akubali, kwamba tengeneza ukaribu naye. Make a connection. Kumbuka ni kama vile unavyokutana na mtu mara ya kwanza, humjui, ni mgeni tu from nowhere. Huwezi ukamkurupukia na kumwendea, au unajua mimi nataka hii. Atakushangaa, atakukimbia na ataona kwamba yawezekana wewe hauko sawa. Kwa hiyo cha kufanya ni kutengeneza ukaribu na kujifanya kama vile ulishawahi kumwona somewhere. Unatengeneza ukaribu, hivi wewe unanikumbuka nini? Sasa hiyo hapo itamfanya azidi kutengeneza ukaribu wa kutaka kukujua zaidi. Lakini jambo la pili la kuzingatia ni kuwa mcheshi. Kumbuka, wanaume ambao ni wacheshi sana duniani ndio wanaoongoza kuwapata wanawake warembo. Kama unamtaka mwanamke mrembo, tengeneza ucheshi. Usiact, usiforce, lakini weka ucheshi kama sehemu ya maisha yako, kwa sababu ukifanya ucheshi hakuna chochote unachokupungukiwa hapa duniani. Zaidi tu utazidi kutengeneza uso mwenye furaha, afya ya moyo na afya ya uso wako, na hicho kitawavutia wanawake wale ambao unawahitaji kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu, lazima uwe mdadisi. Usitake kuchukulia kitu tu ulivyokipokea unakibeba kichwani, this is the final. No, kuwa mdadisi, fanya uchunguzi. Kumbuka, usiishie tu kumsifia mwanamke kwamba oh, umependeza, sura yako nzuri, una muonekano mzuri. Hapana, inabidi ifikie hatua uweze kujua kwamba anapendelea nini, kuna kitu gani haswa kinavutiwa naye, yeye anafanya kazi gani, anapendelea mambo gani. Ukishajua hivyo, ni rahisi sana kumshawishi na aweze kukuelewa na kukubali. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni uongee kwa kifupi. Usiwe ni mtu mwenye stori nyingi, maneno mengi. Kumbuka, maneno matupu na mengi huwa hayavunji mfupa. Unapoongea kwa utaratibu fulani, kwa ufupi, ina maana una hit direct to the point. Anakuwa ameshajua nia yako, kusudi lako. Ukiwa na maneno mengi atasema, ah, huyu nikiwa naye atakuwa ha keep words. Kumbuka, watu wanaoongea sana hapa duniani huwa ni ngumu sana kutimiza yale ahadi zao au promises. Kwa hiyo ongea kwa kifupi na atakuelewa, atakubali na atakuthamini. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John. Na kama hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare, na hakika utakuwa wa kwanza kupata kila notification inayoendelea hapa. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akubariki sana. Asante sana.